Wale pamoja na baba na hapa uwanja, baba mwana hapo uwanja wa Benjamin Mkapa. Sijui nini kimewaleta, lakini wamechoka kama ndio CR Belouizdad. Mlikuwa CR Belouizdad, mlikuwa kwa Young Africans.
Leo wewe unatoa wapi nguvu ya kuibeza Yanga leo? Nguvu ya kuibeza Yanga leo huwezi kupata. Yaani binafsi nilikuja kama Belouizdad, lakini baadaye baada ya dakika 46 kufika goli ngapi kufungwa? Nikaa upande wa Yanga, nitafanyaje? Lazima niwe mzalendo, umeona? Leo nilihamia kwa Yanga kwa sababu kitu alichokifanya leo ni maajabu, maajabu. Yanga wamewini sehemu kubwa sana. Unaona kabisa klabu bingwa hii ndio Yanga. This is the football. Huwezi kuibeza Yanga kama ni shabiki wa mpira. Kama ni shabiki mwenye akili timamu, unasema yes, this is Yanga. Huu ndo mpira. Na Tanzania tunataka timu za namna hii. Tunataka upeo mkubwa wa viongozi wa namna hii. Yaani viongozi wote wako jukwani pale wanaangalia hii Yanga inacheza. Kama kuna pengo mtu akizingua anawekwa pembeni. Kwa hiyo tumeona kabisa viongozi wamefaulu sehemu kubwa, wachezaji wamefaulu sehemu kubwa. Leo hakuna mchezaji hata huyu wa Yanga ambao unaweza kumbeza. Wachezaji wote wameperform. Ukienda kumwangalia Pacome, Pacome alikusanya kijiji cha watu, kawapeleka mbele, kawarudisha nyuma na akatoa pasi. Unaona kabisa yes, huu Pacome uwezo wa mpira nao mguuni. Watu wanazungumza tu Pacome, Pacome, Pacome. Sisi tangu mwanzo tulizungumza Pacome ni mchezaji. Tumeona kweli leo kaonyesha Yanga imefuzu. Umeona imepita moja kwa moja. Unaizungumziaje Yanga? Lazima uizungumzie kwa mazuri mpaka sasa hivi. Yanga imefuzu. Malengo yake Yanga ilikuwa ni makundi. Huyo kaingia robo. Umeona robo ashangaa utamuona sehemu nyingine. Kwa namna wanavyojituma hivi tunaenda kuiona Yanga mbali sana. Tena sana.
Baba mwana. Unaweza kumpigia makofi mara tatu Gwede ama bado unaamini Gwede wamepigwa?
Gwede wamepigwa, lakini ukiniambia Engineer Hersi Said nitampiga hata saluti, sio makofi tu, kwa sababu kabla ya kuwasifia wachezaji wote wa Yanga Afrika lazima umsifu Engineer Hersi Said. Na mimi mara nyingi katika ubora siangalii katika pitch, naangalia nje kwanza ya pitch. Uongozi wa Yanga asilimia 95 uko pamoja, yani kwamba asilimia 95 viongozi wa Yanga Afrika wapo katika sehemu moja. Kwangu mimi huwa siangalii sana kwenye pitch, kwa sababu hizi timu Simba na Yanga kabla kwenda kwenye pitch lazima ujue nje ya uwanja kuna nini. Yanga Afrika wamefanikiwa, usingemjua Pacome Zouzoua bila engineer, usingemjua Aziz Ki bila Engineer Hersi Said. Mudathir Yahya anasajiliwa Yanga Afrika. Wengi tuliamini kwamba Mudathir kaisha, Mudathir kaisha, lakini leo hii Mudathir na sijui ile simu huwa anampigia nani?
Faisali.
Mimi nachojiuliza, kumbe hapo jibu huenda ikawa ni sahihi.
Simu anampigia Fei.
Huwa najiuliza kwa nini Mudathir akifunga anapiga simu.
Fei anampigia.
Yote tisa inaonekana Fei Toto na Mudathir Yahya mganga wao ni mmoja.
Ila sema yule mpiga simu bwana hatari. Yule mpiga simu amewaka. Yaani yule siku akipokea huyo anayempigia simu sijui itakuwaje. Naona atakuwa anafunga goli 5 kwa kila mechi.
Yule bwana, yule mpiga simu viongozi wa Simba wamezuula naye kwenye Velosa, wamezuula, wameenda Salamandasi, wameenda wapi, wameenda wapi. Walivyomwaga tu injinia akamuona, akamtia saini, akaja Yanga Afrika.
Kwa hiyo ndio maana anapiga simu.
Mimi ndio maana yani wewe na simu zile mbili.
Mimi najua wewe unasikia?
Simu zile kwa Chama, simu zile kwa Faisali.
Huyu hajui.
Kwa watu wawili.
Hapana, huyu hajui. Mudathir Yahya mara ya mwisho kwenye mechi ya Azam Football League. Sisi tunaangalia mpira na kabla ya kuangalia mpira huwa tunaangalia matukio. Mudathir Yahya na Faisali inaonekana mganga wao ni huyu mmoja. Ile simu Mudathir hampigii kiongozi wa Simba wala mwekezaji wa Simba.
Mwarabu sema yote.
Ile simu anampigia Feisal Salum Feitoto kwa sababu siku ile wanacheza Yanga Afrika na Azam. Feitoto kama unakumbuka, Faisal kapigwa faini, Mudathir kapigwa faini.
Mwarabu sema yote.
Unajua ni ya nini? Yule mganga wao ni mmoja.
Sema pia mimi naona itakuwa anawapigia simu labda
Mwarabu sema yote.
Mganga wao
waajili wake wa zamani. Kwa sababu gani?
Waarabu semeni yote.
Wale walimwacha Mudathiri.
Gwede na goli la kafu hiyo jamani. Gwede msimsahau Gwede.
Wamemwacha kwa dharau.
Waarabu semeni yote.
Ndio maana Mudathiri akifunga anapiga simu kwamba mimi bado niko kwenye piki. Ani kweli yule mwamba amewaka babu. Mwamba amewaka. Kila mechi lazima afunge.
Waarabu semeni yote.
Afu goli anayofunga ngumu. Goli kabisa kapiga kweli kweli. Mua.
sijaliona, umeliona?
Wewe hujaliona usikome na bomba la goli oya we.
Yanga Afrika hiyo.
Ile goli likifungwa Simba, bomba la goli, goli la bomba.
Bonge la bomba. Lakini bwana tuache yote.
Afunge nani?
Tuache yote.
Alifunge nani Simba?
Mpira unaonekana.
Simba Chama.
Mpira unaonekana kiufupi.
Chama.
Hatuzungumzii mambo ya makando kando nini. Yanga Afrika amefanikiwa. Kiongozi wenu mlindeni.
Kiongozi wenu tukimsajili sisi ndio mmeisha.
Tuna mpango huo. Tunaenda kumsajili engineer. Huo mpango tunao. Tunamsajili engineer. Wewe tunaweza. Simba kuna hela. Engineer tunamchukua yule. Wao si walimweka kama kapu la miogo. Sisi tuna juu angani kwenye ndege. Yule engineer ni kiboko. Tunamchukua yule engineer, tunaiua Yanga. Kwisha kabisa.
Shukrani.
Nashukuru.
Kawaida kawaida hivi wachezaji fatiki, miili haijakaa vizuri, ndio unaona mtu anakula 4, anakula 5, lakini sisi timu yetu ikiwa vizuri, kila mchezaji akiwa sawa sawa, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 10.
Kajimi, tuzungumzie simu ya Mudathir. Maana inaita sana hapo tunaona watu wakipokea. Unaizungumziaje?
Mudathir kuna watu walimwambiaga nenda Zanzibar, ukienda Zanzibar tutakupigia simu. Hawajawahi kumpigia simu mpaka leo. Ndio maana unaona Mudathir akifunga anawapigia simu kwamba oya, hamjapiga tu. Oya, ikoje? Mudathir alihitaji timu kubwa. Unajua Mudathir ni mchezaji mkubwa. Wakati mwingine wachezaji wakubwa wanapocheza timu ndogo unaweza kuona wa kawaida. Mudathir ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji timu kubwa kama Yanga Afrika. Leo utamwona hata yule mtoto mwingine nani wa ugali sukari. Umuone anachofanya uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu anacheza timu ndogo. Lakini Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo mchezaji yoyote mkubwa akija Yanga unamuona. Mwangalia Joseph. Niliwahi kuambia Joseph ni striker ambaye anasubiri muda tu. Angalia kazi anayoifanya uwanjani. Angalia vitu ambavyo anavifanya. Leo hii kuna watu wanasema Pacome ni bahati na taifa la Tanzania ingekuwa mambo ya zaka wangepeleka kwa Mwamposa sadaka za shukurani. Taifa la Tanzania kuwa na mchezaji kama Pacome ni lazima nchi itoe sadaka ya shukurani.
Wanasema mchezaji huyo lakini national team haitwi.
Sasa kuitwa national team sio kuwa na uwezo mkubwa. Wewe utaona hata timu yenu ya Tanzania hii wanaitwa wachezaji ambao kwenye timu zao hata umuoni akicheza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Ni opinion za mwalimu. Lakini huyu Pacome unayemuona sio timu ya taifa ya hapo kwao Uswekeni. Ana uwezo wa kwenda Arsenal na akaanza kikosi cha kwanza.
Pacome.
Nakwambia.
Unatamani kuona Simba na Yanga wote wakienda robo finali ama Yanga tu aende robo finali, Simba lolote limkute?
Simba lolote limkute kwa sababu watalitia aibu taifa hili.
Kwa kweli
Timu ya Simba ni mbovu, kila mtu anajua.
Kabisa.
Kwa mpira kama huu ambao mimi nakwambia leo Yanga haikuwa sawa sawa, unamkuta Simba unapiga 17. Kwa mpira kama huu unapiga 17.
Kabisa 17.
Timu kama Simba huwezi kukompea. Kwanza Yanga angekuwa kwenye kundi ambalo Simba wapo, Yanga angechukua pointi zote. Yanga alikuwa kwenye kundi ambalo ndilo Afrika inatazamia kuna bingwa watatoka. Ali na hawa tuliocheza nao leo ndio walikuwa wanasemwa kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Leo Yanga anampiga goli 4 mtu ambaye watu walikuwa wanawaza atachukua ubingwa wa Afrika. Nakwambia hivi, andika haya maneno. Yanga anaenda kucheza fainali ya mashindano haya.
Na ni ukweli vipi?
Yanga Afrika anacheza fainali ya mashindano haya. Naweka leani roho maambegesi. Yanga anacheza hii.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Nakwambiaje? Niliwaambia msimu uliopita. Tena ni wewe ulinioji. Nilikwambia Yanga anaenda kucheza fainali. Ukaniuliza kuhusu ubingwa, kwa ubingwa mimi sijui. Na leo nakwambia kuhusu ubingwa mimi sijui wa Afrika. Lakini Yanga anacheza fainali mashindano haya.
Anacheza finali. Yeah. Yes.
Shukrani. Furaha. Jimmy, hongereni sana. Ni Pacome Day, hiyo ni Pacome Day. Furaha Jimmy ni Pacome Day. Weka simu vizuri.
Tuliwaambia Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kufuzu robo finali kwenye ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kufuzu robo finali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Asante sana.
Jimmy, watu.